Ninayoyaeleza katika video hii sina maana kwamba nataka nikukosoe kwenye ndoa yako ama nataka nikufanye uonekane mwanamke usiokuwa na thamani. Uchi wako, kuma yako, kei yako sasa haikamati mboo tena. Pindi mwanaume anapoingiza mboo kwa mara ya kwanza kabisa pale mashine inapokuwa imeingia, utaona kama vile kunakuwa kuna kizuizi. Mwanaume anapokuwa anaingiza uboo, unahisi kama vile amevaa kondom, kumbe hajavaa kondom. Uke wako, kuma yako haikamati uboo, yani inakuwa kama vile inatereza. Umeshawahi kuona mahali mtu anatereza? Au labda wewe mwenyewe umejipaka mafuta kwenye mkono wako alafu ukashika hivi ukaona kwamba unatereza, yani huhisi chochote kile pindi mwanaume anapokuwa anaingiza uboo. Unapofikia katika stage ya namna hiyo, basi jua wazi kuwa kuma yako imeshapoteza radha ya tendo halisi pindi mwanaume anapokuwa anaingiza ndoa. Nitakwambia sababu yake ni nini mwisho wa video hii. Jambo la pili, pindi mwanaume anapokuwa anakupaka mate katika pale anapokuwa anarudi katika raundi ya pili, yani badala ya kuongeza radha, lakini inakuwa kama vile mboo inakuwa inateleza, yani haikamati vizuri. Yani baada ya kuhisi joto, sasa unahisi kwamba kuna baridi zaidi linaongezeka kwenye kuma yako. Ukifika mahali ukiona mpaka mwanaume anachukua taulo au anachukua kanga au anachukua kitambaa anajifuta mboo yake ili aingize tena, hapo unapaswa kufikiri mara mbili kwamba kuma yako sasa inakwenda kupoteza ladha halisi. Unajua kuna mwanamke ambaye unafanya naye tendo kwa mara ya pili, mwanaume unapokuwa umeingiza pale kwa mara ya pili, mwanamke sasa anapokuwa anapokea mboo, labda umeamua kufanya naye katika staili ya chuma mboga, au labda umetanua miguu hivi, alafu unakuta mwanaume anachomoa mboo yake anakupiga piga kwenye uke wako hivi, lakini mwanamke huhisi chochote kile, kwa maana kwamba hufeel chochote kile. Anapopaka mate, basi jua tayari kwamba uke wako umepoteza ladha au umepoteza utamu katika tendo. Nitakwambia mambo ambayo kiukweli unahitaji kuyafanyia kazi ili uweze kujitoa katika janga hilo. Maana nisipokueleza haya, unafikiri kwamba ni nani mwingine atakwambia? Unachotakiwa kufanya ni kushtuka kufanya marekebisho katika mwili wako. Unachotakiwa kufanya kwanza kabisa, acha kujisugua kinembe pindi mwanaume anapokuwa anakutia. Hali hii inawakuta wanawake wengi sana pindi wanapokuwa wanatombana, basi unakuta kwamba wanasugua kidole chake, anatumia kidole chake kujisugua katika kinembe chake. Kitendo hiki ni kibaya sana kwa sababu vidole vyako vina sumu ambayo ukisugua katika kinembe inafanya kinembe kinasizi, yani kwa maana kwamba kinatengeneza ubaridi, kwa maana kwamba huwezi kutengeneza kupata tena hisia. Kazi ya kusugua kiharage inatakiwa ifanywe na mwanaume kwa kutumia uboo wake, kwa sababu yeye akifanya hivyo anakutengenezea ladha zaidi katika kuma yako, kwa sababu hivyo ndivyo mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ameumba. Na kitu kingine ninachohitaji uzingatie sana, hacha tabia ya kujipiga vidole ukeni pindi unapojihisi kwamba una hisia ya kufanya mapenzi, aidha labda mwenza wako anapokuwa yuko mbali. Hali hii inapelekea kwamba uke unajaa maji na kupoteza yale mafuta halisi pindi mwanamume anapotia uboo na kumfanya mwanaume halisi kuingia na kutoka kiurahisi na kutengeneza ladha katika uke. Sasa wewe unapokuwa unaingiza vidole vyako, unaufanya uke wako unakuwa unashika maji mengi zaidi, na kinachotokea yale mafuta ukeni yanakauka, na kinachopelekea hapa sasa unakuta hata mwanaume akipaka mate Basi unakuwa kuna msuguano wa ajabu zaidi, kwa sababu maji yanazidi kujaa ukeni na ubaridi unazidi kuongezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba uke wako, kuma yako inapoteza ladha. Unachotakiwa kufanya basi ni kuzingatia haya niliyokueleza, wala usipuuze. Na kama unahisi kwamba kuna sehemu hujaelewa au una swali lolote, basi comment hapo chini, alafu mimi nitakujibu.